Sura ile ya 12 mstari wa 13, 23 mpaka 29. Kile uko nacho ndio kinachotoa mazuri katika maisha yako. Amen. Kama wewe ni mti mzuri, matunda mazuri. Kama wewe ni Mathayo 12 mstari wa 35, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Ufanyeni kuwa mbaya na matunda yake yatakuwa mbaya. Mti hujulikana kwa matunda yake. Enyi kizazi cha nyoka, mnawezaje kusema mambo mema ali nyinyi ni waovu? Maana mtu husema kutokana na yale yaliyojaa moyoni. Mtu mwema hutoa mambo mema katika hazina yake njema, na mtu mbaya hutoa mambo mabaya katika hazina yake mbaya. Basi nawaambieni, siku ya hukumu watu watapaswa kujibu juu ya kila neno lisilofaa wanalosema, maana kwa maneno yako utakubaliwa kuwa mwadilifu, na kwa maneno yako utahukumiwa kuwa na hatia. Sema amen. Afya. Si tunasema leo hapa kuku inaonekana kwa jina la Yesu, Mungu atakupatia roho. Matunda itaanza kuonekana na watu wataanza kuusifu mti ambaye umezaa matunda. Tutasifu mti kwanza, tutaona matunda kwanza, alafu tusifu mti. Leo katika jina la Yesu upatiwe roho ya kuzalisha matunda, upatiwe roho ya kupata kazi, upatiwe roho ya kupata ndoa, upatiwe roho ya biashara, ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Utoke watu waende waone matunda, watu waende waone mafanikio kwa maisha yako, watu waende waone unanawiri kimaisha, kibiashara na kikazi. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, matokeo yatokezee kwa maisha yako, katika maombi, katika familia, katika watoto wako, kuonekana na matokeo mazuri. Watu wengi waliompenda Mungu hawazalishi matunda. Usema nitazaa. Sasa nyinyi wanaume hamsemi. Yesu anasema kwamba ufanyeni mti kuwa mzuri kwa matunda yake yatakuwa mazuri. Ufanyeni kuwa mbaya kwa matunda yake yatakuwa mbaya. Sasa ni wewe uko na nguvu ya kusababisha vitu kufanyika vizuri kwa maisha yako ama vitu kufanyika vibaya kwa maisha yako. Ukiwa uko corrupt, ukiwa ule mti ambaye unazaa matunda mazuri, maana yake umefanyika, na ule mwingine uko hapa unazaa yaliyopooza. Mti uko na shida. Mti ukiwa na shida upatiani matunda. Amen. Sasa lazima mti tutengeneze mioyo zetu, mioyo iende kumpenda Yesu, moyo uanze kumpatia Yesu nafasi, uanze kumpenda Yesu zaidi, ndio uanze kuzalisha matunda ambayo yametokana na wewe kumpenda Yesu. Bwana sasa, na mimi hutumia mifano na hivi unapata mema, ukifanya mabaya unapata mabaya. Sema amen. Leo nataka Mungu akusaidie uwe mtu ambaye ni mtu ambaye umetenda mema, umejaa mema na matunda ambayo yatatokezea kule, watu wakiangalia maisha yako waanze kusema kama huyu ndio Yesu, mimi nataka huyu Yesu huyu fulani, nataka huyu Yesu huyu mama. Kama huyu mama ameokoka leo tu, ako na wiki moja na nyumba yake iko sawa. Kama huyu mama aliokoka jana na sasa ako na amani, nataka huyu Yesu. Hiyo inaonyesha kwamba kuna matunda imeanza kuonekana. Mazuri nje, watu waone vile tunabarikiwa. Unafaa ubarikiwe na uongezeke kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Mtu mwenye ameoleka Tengeneze ukuwe mwanamume wa maana katika hiyo ndoa yako, ukuwe mwanamke wa maana katika hiyo ndoa yako. Kuna watu wamekudharau kwa sababu ya matunda ambayo inaonekana kwako haifai, lakini leo Mungu akusaidie kupitia kwa hii mahubiri uanze kutokezea matunda mazuri kwa huo mti wako ambaye ni wewe. Matunda, matunda, matunda ya baraka, matunda ya maombi, matunda ya pesa, matunda ya ndoa yaanze kuonekana kwako. Amen. Hiyo ndio matunda. Kila mtu tunaweza tukakujua wewe ni nani. Ukisema umebarikiwa, tunaangalia matunda ya kubarikiwa. Halo, Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisema uko na fedha umebarikiwa, tunaangalia matunda. Ukisema uko na kazi, tunaangalia matunda. Watu wanaangalia ukienda kazi. Mti utengenezwe uanze kutumika katika jina la Yesu. Tutengeneze huo mti leo, ile tamaa mbaya ikutokee, uanze kuwa mtu wa maana katika society. Kile kinaokaa mtu ndicho kinayemtoa. Hata kama wewe uko na hasira.